Naam, sasa tugeukie masuala ya kilimo na huko nchini China, kilimo cha uyoga na ufugaji wa bata bukini kwenye vijiji vya mikoa ya Zhejiang na Anhui mashariki mwa China kimesaidia wakulima wa maeneo hayo kupiga hatua. Kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa kwenye kilimo, wakulima wameongeza mapato yao na kuboresha maisha ya wanakijiji wengine. Kevin Ogome ana ripoti kamili.
Picha za uyoga ambao umepandwa mkoani Zhejiang zinatawala kila pembe ya jiji la Haining mkoani humo. Kilimo cha uyoga kimekuwa maarufu sana hapa na tayari ekari 7 za uyoga zimepandwa. Kwa matumizi ya teknolojia ya kisasa ya photovoltaic, umeme unaozalishwa kwa kutumia paneli za sola unatumika katika kilimo cha uyoga.
Kipande cha ardhi kinatuletea mapato mara tatu. Tunatumia sehemu moja kupanda uyoga, sehemu nyingine tunaikodisha, na sehemu ya tatu ya kipande hicho tunatumia kuweka paneli za sola ambazo huzalisha umeme tunaouza. Kuna faida, sihitaji kutumia mshahara wangu.
Mwaka wa 2023 kijiji hiki kilianza kutoa mafunzo namna ya kuboresha kilimo cha uyoga na kuanzisha maeneo 71 ya kilimo cha uyoga. Maeneo hayo 71 yalizalisha uyoga ambao uliuzwa kwa dola milioni 1.7 na kutoa nafasi 260 za ajira kwa wakazi wa jiji hilo. Na katika mkoa wa Anhui, ufugaji wa bata bukini umeshika kasi. Mji wa Haiyun mkoani humu ambao una historia zaidi ya miaka 20 ya ufugaji bata bukini umevunja rekodi ya kuzalisha angalau bata milioni 1.8 kila mwaka. Mji wa Haiyun umewekeza dola milioni 6.5 za Kimarekani kwa ajili ya ufugaji wa bata bukini kwa miaka 3 na hivyo kuwezesha uwekezaji wa kibinafsi wa zaidi ya dola bilioni 7 za Kimarekani.
Utawala wa mji unazingatia kuongeza viwanda kwa kuimarisha sekta hii na kuongeza thamani ya bidhaa. Ni kwa kuunganisha mambo haya yote tu ndipo tunaweza kuongeza umaarufu wetu na kuboresha maisha ya wakulima.